Familia zaidi ya 100 bado zimekita kambi katika shule ya Osodo kata ndogo ya Kobala, eneo bunge la Karachuonyo katika kaunti ya Homa Bay, baada ya nyumba zao kusombwa na maji wiki mbili zilizopita. Wakazi hao wanalalamikia ukosefu wa dawa na chakula huku wakihofia mlipuko wa magonjwa, na kwa sasa wanategemea msaada kutoka kwa wasamaria wema. Viongozi katika eneo hilo sasa wanahimiza serikali kuu na serikali ya kaunti kutafuta suluhu ya kudumu kuzuia janga la mafuriko.
Of what has been happening for very many years in this area, this part of Karachuonyo. And there is no need, there is no reason why we should not have built dikes up the hill to divert water into River Miriu. No, and it would have been a lot cheaper 10, 20 years ago if this had been done. Look at the destruction. Look at the desperation of the people. You know, it is not right. It is morally wrong. This is problem of the national government and also of the devolved system of governance, and they are equal to the task.
So when a function is allocated to two people, then no one takes responsibility for it. I would want to encourage that we have an intergovernmental body or an intergovernmental fund that then could be used to proactively manage disasters. We don't have to wait for disasters to happen